Jambo wanafunzi, karibuni tena kwa somo la leo darasa la 5 Kiswahili, ambapo ningetaka tuzungumzie kuhusiana na swala la tarakimu, na naamini ya kwamba tarakimu si jambo geni, kwa sababu wengi wetu wamehusika na masuala ya kuhesabu, masuala ya kugawanya. Tarakimu zile nambari ambazo zinahusika katika kujumlisha vitu kwa pamoja. Na kwa leo tunazungumzia kuhusiana na tarakimu kuanzia 10,000 hadi 100,000 ama 100,000. Na tunapozungumzia kuhusiana na tarakimu, tarakimu ni nini? Tarakimu ni alama ya kuhesabu iliyoandikwa ili kuonyesha idadi au nambari ya vitu fulani. Narudia tena, hii ni alama ya kuhesabu ambayo imeandikwa kuonyesha idadi au nambari ya vitu fulani. Na kila idadi lazima iandikwe ama huonyesha viwango tofauti tofauti. Kwa mfano, ninaposema tano, tano ni tofauti na sita. Kiwango cha tano ni tofauti na kiwango cha sita. Kwa nasema kwamba kila idadi huonyesha ama huandikwa kuashiria kiwango tofauti tofauti. Na tunapozungumzia kuhusiana na idadi hizi, kabla tujaingilia swala la tarakimu za 10,000 hadi 100,000, nikitaka tujikumbushe kidogo kuhusiana na swala la tarakimu. Kuna baadhi ya idadi ambazo ni idadi tasa, idadi ambazo hazibadiliki. Kwa mfano, tunapozungumzia kuhusiana na idadi, kuna 0, kuna 1, kuna 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Hizi ndizo idadi ambazo ama nambari ambazo zinatumika kuwakilisha idadi. Nambari hizi, kuna baadhi ya idadi hizi ambazo hazichukui viambishi ngeli. Ni idadi ambazo hazibadiliki, tunaziita idadi tasa. Na hebu tuangalie idadi yoyote ambayo iko na moja. Kwa mfano, katika ngeli ya awa, mtoto, mtoto tunasema mtoto mmoja, mtoto mmoja. Ngeli ya kivi, kiatu kimoja. Hivyo unapata kwamba idadi hii moja inabadilika kwa mujibu wa ngeli husika, inachukua viambishi ngeli. Tuangalie idadi mbili, mbili, wanafunzi wawili, viatu viwili, ndoo mbili, magari mawili. Idadi hii mbili vile tunapata kwamba inachukua viambishi ngeli. Ukiangalia pia idadi tatu, unapata kwamba vile vile tatu hubadilika. Magari matatu, wanafunzi watatu, viatu vitatu. Nne vile vile vivyo hivyo si tasa, inachukua viambishi ngeli. Wanafunzi wanne, vitabu vinne, magari manne. Tano vile vile, ukiangalia tano, kuna magari matano, wanafunzi watano, ndizi tano. Idadi hizi kuanzia 1 hadi 5 tunasema kwamba ni idadi zinazobadilika badilika kwa mujibu wa ngeli husika. Hizi ni idadi ambazo zinachukua viambishi ngeli. Lakini ukiangalia idadi sita, idadi sita hii ni idadi tasa. Sita ni idadi isiyobadilika. Kama ni ngeli ya awa, wanafunzi ni wanafunzi sita, si wanafunzi wa sita, wanafunzi sita. Kama ni ngeli ya kivi, vitabu sita, si vitabu visita. Kama ni ngeli ya lia, magari sita. Idadi kama hii ndio nasema kwamba ni idadi tasa, idadi funge, idadi isiyobadilika, idadi kapa. Kwa lugha nyingine, sita ni mojawapo ya idadi ambazo hazibadiliki. Magari sita, wanafunzi sita, viatu sita na kadhalika. Ukienda vile vile saba, neno saba ama idadi saba, ngeli ya awa, wanafunzi saba walifika shuleni. Saba, hatusemi wa saba. Wanafunzi saba, magari saba, viatu saba. Saba vile vile ni idadi tasa, haibadiliki. Lakini ukiangalia nane itabadilika. Magari manane, Wanafunzi wanane, vitabu vinane. Nane imebadilika. Mwisho kabisa unayo 9, 9. Wanafunzi 9 walifika shuleni. Magari 9 yalihusika katika ajali. Vitabu 9 vimenunuliwa. 9 vile vile haibadiliki. Nimeiacha sufuri hapa kwa sababu hakuna idadi sufuri. Tunayo idadi 10, tunayo idadi 20, tunayo idadi 30. Idadi hizi zinahusisha sufuri. Idadi yoyote inahusisha sufuri, 10, 20, 30, 40, 50 ni idadi tasa, haibadiliki, haichukui viambishi ngeli. Kama ni 10, wanafunzi ni 10, magari ni 10, viatu ni 10. Hatuwezi kusema wanafunzi wa 10, wanafunzi wa 20, viatu 30. Hapana, idadi hizi hazibadiliki. Hivyo tunapozungumzia kuhusiana na idadi, lazima uwe makini. Unapohusisha 6, unapohusisha 7, unapohusisha 9, jua kwamba idadi hizi hazibadiliki. Hatuwezi sema kwamba wanafunzi wa 6, hatuwezi kusema kwamba shule ilihudhuriwa na wanafunzi wa 9, magari masaba. Hapana, maneno hayo yatakuwa ni makosa. Sasa basi turudi hapa katika swala hili la tarakimu kuanzia 10,000 hadi 100,000 ama 100,000. Tumetangulia kuzungumzia kuhusiana na swala la tarakimu nini, tukasema kwamba ni alama ya kuhesabia kuonyesha idadi fulani. Hebu tuangalie mifano ya hizi tarakimu. Angalia mfano wa kwanza hapa, 10,000, 10,000 ama 10,000, 10,000 au 10,000. Hebu angalia mfano wa pili. Hii ni 10,001, wala hatutasema 10,001. Ukisema 10,001 utakuwa unazungumzia kuhusiana na hii 10,001 ndio hii hapa, lakini hii ni 10,001. Unatangulia kwa kutaja ile 10 ili kuondoa ile hali ya kukanganyikiwa. Ukisema hii ni 10,001 utakuwa umekosea. Japo kuwa ukiangalia kimaandiki inaweza kuwa ni 11,000, lakini unapoiandika, unapoitamka, basi inaleta maana tofauti. Inaleta maana ya 11,000 ambayo ni hii 11,000. Mfano wa tatu, kuna 10,101 ama 10,101. Ukisema 10,101 au useme 10,101, yote yatakuwa ni sahihi. Mfano mwingine, 10,011. Ukisema 10,011, 10,011 pia ni sawa. 10,011, hiyo pia ni mojawapo ama ni mfano mwingine wa tarakimu. Angalia nyingine hapa. Hii ndio tunazungumzia nikasema kwamba tunaitamka 11,000 ama 11,000 ili kuleta utofauti baina ya hii na hii ya hapa. 10,001. Usitamke hii kama 11,000, nitamka 10,001 kisha nitamka 11,000 ama 11,000. Mifano mingine, 11,011, 11,011 au 11,011 pia itakuwa ni sahihi. 11,011 au 11,011. Mfano mwingine, 11,111 au niseme 11,111. Yote hayo pia itakuwa ni sahihi. Mfano mwingine, tuna mfano hapa 20,000 au 20,000, 20,000 au 20,000, 21,000 au 21,000 pia itakuwa ni sahihi. 21,000 au 21,000. Kisha Tuna mfano mwingine hapa, 20,001 au 21,000. Sasa hapa nataka uangalie, tukitamka hii kama 21,000 na tutamka hii kama 21,000, kutakuwa na shida. Ndiposa basi hii tutaitamka 20,001 ili kuleta utofauti baina yake na hii idadi nyingine hapa juu. Hii ni 21,000 ama 21,000, lakini hii tutamka 20,001 kwa sababu ukiitamka 21,000 itatupatia maana tofauti. Kisha tuna mfano mwingine 22,000 ama 22,000, 90,909, 90,909 au 90,909. Kuna mfano mwingine nataka kupeana hapa ili tuone pia jinsi ya kutamka.